Sasa hivi inaonekana dhahiri kabisa kwamba kuna vita vya maneno baina ya Niffer pamoja, huyu ni Niffer ni mfanyabiashara pamoja na mwanetu hujulikana kama Mwijaku bana DC wa Instagram. Sasa Niffer ama Mwijaku kwanza, kuna kitu ambacho alikuwa amekisema kuhusiana na wasanii na baadhi ya wasanii ambao walialikwa kwenye uzinduzi wa album ya ama EP ya Mbosso ambayo inajulikana kama RN3. Sasa Mwijaku bana, kupitia Insta story ya kwake alikuwa ameandika, ilikuwa ni post ya Instagram ambayo alikuwa ameandika kwamba wasanii wa comedy mna tatizo gani? Mkialikwa tu na Bongo Flava hata kiutani utani mnajaa kama nyumbu na hamnaga udhuru, mmejaza nafasi hata za wageni wa heshima, alafu mbaya zaidi huwa hamtamu kama nidhamu. Hebu jitafakarini kidogo, leo mmenishangaza sana. Mwijaku baada ya kuandika hivyo, mfanyabiashara Niffer naye akaona hii siwe tatizo bana, kama jambo lilimkera fulani hivi, akaamua kuja na kusema kwamba ila kiukweli hii kitu kinakera sana. Hii tabia baadhi ya watu maarufu kuwasema watu maarufu wenzao vibaya tena mtandaoni sio vizuri, hasa kuwasema kwa kuwabeza wachekeshaji. Kazi zao ndio zinawalisha watu wao wa muhimu, familia na kila kitu, na wao wana malengo, wanategemea connections za watu na makampuni yanawategemea kuwapa matangazo. Mnavyo downgrade sio sahihi kabisa, mwache tabia mbaya. Lo, tabia ni chafu. Yes. Hiyo hapo ambayo nimetoka kuisoma ni Insta story ya Niffer ambayo alikuwa ameiandika, lakini pia alikuwa amesindikiza na caption fulani hivi ndefu sana ambayo alikuwa anaongelea mambo mengi kuhusiana na namna ambavyo watu maarufu, ambapo hapa alikuwa anamlenga, nadhani alikuwa anamlenga Mwijaku, lakini pia anamlenga Baba Levo, sababu Baba Levo pia ametokana kuwaumbua sana wasanii, hususan wasanii wa kuchekesha, na alikuwa na base sana kwa msanii ambaye anajulikana kama Said Said. Bana amempa mambo mengi sana kama ushauri, lakini sometimes kama kumbeza. Kama juzi kati Said Said alikuwa na show yake fulani kule Dar es Salaam, alafu ilionekana kabisa kwamba haikuwa sold out. Sasa Mwijaku akawa anamcheka kabisa, akawa ameshare picha ikionyesha viti vikiwa empty na akawa anamcheka kwa hiko ambacho alikuwa amekifanya. Sasa watu wengi wametokea sana kukerwa na hili jambo. Sasa Niffer anasema kwamba wewe ni msanii wa Bongo Flava ama wewe ni mtu maarufu tu, inakuwaje unakuja unaanza kumbeza msanii mwenzako ama mtu maarufu mwenzako ambaye na yeye pia anapambania ugali wake kama watu wengine? Sasa Niffer akawa anasema kwamba tabia sio nzuri bana, lakini pia akawahimiza comedians, yani wachekeshaji kwamba wasife moyo. Anasema kwamba to all comedians keep fighting, mna mashabiki tunawapenda, tunawaangalia na tunawafurahia, endeleeni kukaza na msikilize maneno ambayo hayaongezei kitu. Utajiri ni watu, sio pesa tu. Yes, Niffer amekerwa na tabia za Mwijaku probably na tabia za Baba Levo, akaamua kufunguka yake moyoni. Lakini sasa Baba Levo hajazungumza, lakini Mwijaku ameona hii isiwe tabu, akaja kumjibu Niffer na amemjibu kwa kusema kwamba kuna mdangaji na hisi ameanza kujisahaulisha, kuingilia mambo yasiyo muhimu na kuweka neno fulani hivi la tusi nitalifunika. Akasema kwamba atulie huku, hatutaki wachangisha michango wa kizembe, aendelee kudanga na kuwashauri wadangaji wenzie na wavuta bangi wenzie, huku hatumuhitaji d zako yes. Yani akaweka matusi tena mara mbili. Sasa Mwijaku amerudi bwana kumuita Niffer mdangaji. Ehe, anasema kwamba na wachangisha pesa. Sasa kwake anaona kabisa kwamba anachokisema Niffer kwake aki make sense, yeye ndiye akawashauri watu wenzake ambao amesema ni wadangaji wenzake, lakini kuhusiana na sanaa bana eti awaachie. Mimi nakuuliza swali moja, unadhani kwamba hoja ya Mwijaku kuja kumbeza ama kumjibu Niffer kwa hicho ambacho alikisema ni sahihi? Na unahisi kwamba alichokisema pia Niffer upande wake, unasimama upande wa Niffer, unasimama upande wa Mwijaku? Maoni yako pale chini kwenye comment section kama kawaida.